Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa tukiangazia viwanjani, sasa nimekusogezea tetesi ambazo zikimhusisha mchezaji ambaye alikuwa anakicheza kunako klabu ya KMC na mchezaji huyu anafahamika kama Ahmed Pipino. Ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata, yani tetesi ambazo zilizopo hadi hivi sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekamilisha usajili wa kiungo kutokea klabu ya KMC ambaye anafahamika kama Ahmed Pipino kwa mkataba wa miaka 3 kwa kuwa mchezaji huyo tayari makubaliano yameshafikia mwisho au yameshafikia tamati, na ni kwamba mchezaji huyo hadi hivi sasa ni mali rasmi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kilichobaki ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumweka wazi kama ni mchezaji wao rasmi, kama mchezaji ambaye atakuwa anaitumikia klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi, na huku KMC kutoa taarifa ya kwamba mchezaji huyo kutokuwa miongoni mwa kikosi ambacho kitaanza msimu unaotarajia kuanza hivi karibuni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi kutolewa kwa vilabu vyote viwili, na ni kwamba lakini kwa tetesi ambazo zipo hadi hivi sasa ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshamalizana na vilabu vyote viwili, nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na KMC. Kwa hiyo ni kwa namna gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaonyesha au inadhihirisha kwamba ni kwa namna gani inahitajika kuwa serious kwenye kipindi hiki cha sajili kwa kabla msimu haujaanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ni kutokana na kushindwa kunyakua vikombe vya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho wanajitahidi kadri ya uwezo wao ni kuhakikisha kwamba wanafanya sajili nzuri za wachezaji ambao wanakidhi quality zile ambazo wanazihitaji kwa ajili ya kuwezesha kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kunyakua vikombe vingi zaidi. Kwa hiyo ni kwamba tuone ni kwa namna gani mchezaji huyo baada ya kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba ataendelea kuwa na kiwango chake bora kile ambacho tumekizoea pale ambapo alikuwa anakicheza kunako klabu ya KMC, au kutakuwa na mabadiliko, yani kama kushuka au kitapanda. Kwa hiyo kwa vile ambavyo matarajio makubwa hususani kwa mashabiki na wapenzi wa mpira, hususani kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wengi wanahitaji kuona kikubwa zaidi kile ambacho anatakiwa kukifanya mchezaji huyo kunako klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni kwa namna gani mchezaji huyo anatakiwa popote atakapokuwa amekaa anahitajika kujiuliza mara mbili mara tatu ni kwa namna gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi imemwamini na kuweza kumsajili, kuona kwamba anaweza kuisaidia klabu hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kwamba anatakiwa atambue kwamba pale alipo hususan katika vilabu kubwa ni kwamba inatakiwa uonyeshe uwezo hali ya juu ili kuongeza value yako ya kama mchezaji, kwa sababu ile ndiyo biashara yake. Kwa hiyo mwanafamilia, tukukumbushe uzidi kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare ili tunapokuwekea habari zetu basi wewe utakuwa kwanza kabisa kuzipata punde tunapokuwekea tu kunako YouTube channel.